Kule mkoani Mwanza, watu watano wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa kosa la kukutwa na noti bandia zenye thamani ya shilingi 2,830,000 na vifaa mbalimbali vya kutengeneza fedha hizo katika mtaa wa Kiloleni B, kata ya Nyakasa, wilaya Ilemela, kitendo ambacho ni kosa la jinai. Taarifa ya Sofia George kutoka Mwanza inasomwa na Oliver Nyeriga.
Mkoa wa Mwanza Jonathan Shana amesema kwa mkoa wa kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza, Kigoma, Shinyanga, Simiyu na Mara waliweza kuwakamata watuhumiwa hao. Shana amesema operesheni maalum iliyofanywa na askari wa mikoa hiyo ilichukua takribani saa 48 na kufanikiwa kuwabaini watuhumiwa hao pamoja na vifaa wanavyotumia kutengeneza noti bandia.
Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na noti hizo bandia zikiwa katika makundi yafuatayo. Kundi la kwanza bado nitaonyesha ni noti za 10,000 zimekamatwa zenye thamani ya kiasi cha shilingi 2,030,000. Kundi la pili ni noti za 5,000 5,000 zimekamatwa zikiwa na thamani ya shilingi 470,000.
Kutokana na watu hao wasio waadilifu kutengeneza noti bandia, Kamanda Shana amewatahadharisha wananchi wa mkoa wa Mwanza kuwa makini na fedha zilizopo kwenye mzunguko.
Wananchi, kuanzia sasa kuna baadhi ya fedha tuna ushahidi wa kutosha kwamba ziko mitaani, ziko kwenye circulation. Wawe makini sana wanaponunua vitu, wanapouza vitu. Fedha hizo zipo na ni hatari, na ukikamatwa nazo na wewe utaunganishwa.